Kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga aliye na matumaini zaidi hii leo alimsindikiza rais anayestaafu Rais Uhuru Kenyatta kuelekea Mlima Kenya Gatundu South kwa shughuli ya kikanisa siku moja pekee baada ya kuwasilisha kesi kwenye mahakama ya juu kutafuta ubatilishaji wa matokeo ya uchaguzi uliopita uliompa Ruto ushindi baada ya kutangazwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya Wafula Chebukati. Viongozi hao wawili wakuu wamekuwa kwenye mstari wa mbele kutangaza amani wakati wa Kenya wanasubiria mahakama ya upeo kuweza kutoa uamuzi wake baada ya kusoma na kusikiliza malalamishi yake kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Kiongozi huyo wa ODM amekuwa akiwaomba wafuasi wake kuwa watulivu wakati huu anatafuta haki kwenye mahakama ya juu kuweza kutupilia mbali ushindi wa kigogo wa Kenya Kwanza William Samoei Ruto kwa kusema kwamba uchaguzi ulikumbwa na dosari nyingi. Rais Uhuru Kenyatta pia amewaomba Wakenya wote kuwa na amani na utulivu wakati huu miungano hiyo miwili kuu inajaribu kufuata sheria na kuweza kutatua shida zao ambazo ziliweza kutokea wakati wa uchaguzi uliopita. Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga pamoja na viongozi wote walio chini ya muungano huo wa Azimio la Umoja wamesalia na imani kuwa mahakama itabatilisha na kuweza kutupilia mbali ushindi wa Daktari William Samoei Ruto ambaye ni kigogo wa Kenya Kwanza aliyeweza kutangazwa kuwa rais mteule na tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC. Mpenzi mtazamaji, huyo ni Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kinara wa Azimio la Umoja ambao kwa siku ya leo waliweza kutembelea Mlima Kenya upande wa Gatundu Kusini, yani Gatundu South, kwa shughuli ya kikanisa ambapo kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga aliweza kumsindikiza rafiki yake ambaye ni Rais Uhuru Kenyatta kwa shughuli hiyo. Ningependa kusikiza maoni yako mpenzi mtazamaji kuhusiana na kesi ambayo Raila Odinga ameweza kuweka kwenye mahakama ya upeo. Wewe unaona kwamba itaweza ikampa haki ama rais ambaye ni mteule William Samoei Ruto anasubiria kuapishwa? Sema nasi kupitia kwa commenting section. Hii ni Sam TV, kituo chako nambari 1. La jina langu naitwa Edwin Onyancha, usiweze kucheza mbali.